Well, a very good afternoon to you. I do believe you're having a wonderful weekend. You're just in time for Weekend at 1. I am Ian Keitani, and our sign language interpreter for this session is Maresha Owiti. We begin our bulletin now on residents from Kwamwatu village in Matuu Ward, Yatta sub-county in Machakos County found a coffin of a minor in one of their neighbor's house door. Now speaking after burning the coffin in collaboration with the area chief, Susan Kingo, together with the residents, Yatta Redeemed Gospel Church Bishop, that is Maurice Kikului, said the coffin could have been placed there by the hand of fake pastors who in recent days have been conning people by creating such scenario and later request for money in return of praying for the affected homes.
Mwa Yesu imone masinde
Nthakameni ya Yesu.
ewe kwa mwinge.
Mawia masatani ni masindene Yesu.
Huyu si shetani alifanya hivyo, inaonekana ni mtu aliyetumwa ama alikuwa na lengo. Kwa maana siku hizi katika mji wa Matuu tumejua kuna wachungaji wamekuwa na tabia ya kutisha watu kwa njia ya kuwawekea vitu vya ushirikina na baadaye kuenda kwa hizo nyumba na kuwaambia ya kwamba Mungu amenionyesha shida yako, na hii shida ili iishe lazima ufanye jambo moja ama ingine, na sio jambo moja ama ingine, wanawaitisha pesa nyingi, na hii ndio njia ile tumejua wanatapeli wananchi.
Now, residents over one of the oldest historical site, that is